Imeshawahi kutawaliwa na viongozi wengi wakiwemo marehemu Mzee Abeid Amani Karume, marehemu Mzee Aboud Jumbe, marehemu Mzee Abdul Wakil, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Salmin Amour na Amani Abeid Amani Karume. Kila mmoja kati ya hawa ameacha kumbukumbu njema na mbaya juu ya utawala wake. Wananchi wa Zanzibar yamewakuta mema na madhila ya tawala hizo. Hata hivyo, madhila ya utawala wa Dr. Shein yametia fora. Maelezo mafupi yafuatayo yatupe nafasi kuona kwa lipi tutalomkumbuka pale anapoondoka madarakani hapo 2020. Dr. Shein alipata bahati sana, maana hapo 2010 Dr. Amani Karume alimkabidhi nchi yenye amani na utulivu na iliyojaa matumaini ya kujenga umoja wa kitaifa na kumaliza kabisa uhasama wa siasa za makundi ambao umedumu zaidi ya miaka karne moja. Kipindi hiki cha miaka 5 ya awali ya utawala wake ndipo tulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa iliyofanya kazi kwa mshikamano mkubwa wa kitaifa. Jamii ilianza kuzoea maisha ya furaha na ushirikiano bila siasa za uhasama au chuki za vyama au za kibaguzi. Ni wakati huu, ndugu zangu, ambapo miradi ya maendeleo ikitekelezwa kitaifa kwa faida ya taifa. Huduma za kijamii, elimu na afya zilianza kuimarika. Dawa hospitali zilianza kupatikana. Wafanyabiashara na wakulima, hasa wale wa karafuu, walifurahia bei ya mazao yao. Wafanyabiashara wetu wakubwa na wadogo walishirikiana na serikali kuleta na kuuza bidhaa zao nchini na huko Tanzania bila vikwazo, na hivyo serikali ikikusanya kodi bila kuwaongezea kodi zisizokuwa za maana wananchi wetu. Kulikuwa na baraza la wawakilishi lenye nguvu na lililosimamia serikali bila kuogopa wala kujali kwamba anayehoji serikali ni wa Chama cha Mapinduzi au upinzani. Lilikuwa ni baraza linalowakilisha watu hasa. Ni wakati huu ambapo Wazanzibari tulisimama katika baraza la wawakilishi na kwa kweli na hata katika Baraza la Mapinduzi kujadili masuala ya kupokonywa mafuta yetu na uhalali wa kisiwa chetu cha Fungu Mbaraka. Kwa ufupi, nchi yetu ilianza kutoka kwenye historia za malumbano na kuhasimiana, na kila mmoja wetu alijiona ni sehemu ya jamii ya Zanzibar. Baada ya kushindwa vibaya na Maalim Seif Sharif hapo 2015 kwenye uchaguzi mkuu, Dr. Shein aliibua mgogoro usio wa lazima wa hesabu za uchaguzi wa rais wa 2015. Maalim Seif alimfuata Dr. Shein kwa kutaka maelewano na kuepuka uhasama mpya. Bila aibu, Dr. Shein aliyabeza mazungumzo hayo ya pamoja na Maalim Seif Sharif na kuyatumia mazungumzo yale kuandaa uchaguzi bandia wa 2016 Machi. Wananchi walihususia uchaguzi huu na hivyo matokeo yake yalikuwa mabaya sana, maana waliokwenda kupiga kura walikuwa si zaidi ya 60,000. Bila kujali kauli ya wengi, Dr. Shein akaiba serikali, na kwa mshangao mkubwa Dr. Shein alianza siasa za uhasama na kuharibu matumaini mema ya umoja wa kitaifa. Inasikitisha, mapema mwaka 2016 Dr. Shein alianzisha kikosi maalum cha askari waliotoka kwenye vikosi maalum vya serikali na kukipa kazi maalum ya kutesa raia wasio na hatia na kuwaua. Askari hawa awali wakiitwa Janjawidi, mwisho tukawa tunaita mazombi. Walikuwa na kawaida ya kupita kati makazi ya mabaraza ya kijamii na kupiga watu ovyo na wengine kuwateka na kuwatesa Na kisha kuwatupa porini. Kwa kweli vijana hawa ndio walipaswa kuitwa magaidi wa kidola, state terrorist. Hivyo basi Dr. Shein anaondoka madarakani huku naye mikono yake imejaa damu ya Wazanzibari wasio hatia. Mfano hai ni ule wa Mr. Ali Juma wa kijiji cha Mtoni aliyekwenda kuchukuliwa nyumbani kwake, wakamtesa na kumuua. Hadi leo hakuna kesi yoyote, kama kwamba vile kafa kuku wa sikukuu. Yale yaliyowakuta ndugu zetu wa Pemba sina haja ya kuyaeleza, sote tunayaelewa. Kinyume na katiba ambayo aliapa kuitetea, na hata baada ya kushauriwa na wanasheria wataalamu wetu wa kisheria, Dr. Shein ameingiza jamii kwenye uhasama wa kidini kwa kuwachukua mashehe wa Uamsho na maulamaa wa Kiislamu wengine wa Zanzibar na kuwapeleka Tanzania bara ambako walifunguliwa kesi ya miujiza ya ugaidi. Hadi leo hawakurejeshwa wala hawakuhukumiwa. Wabunge wetu na watetezi wengi wa haki za binadamu wametolea kauli hili kwa kila mwaka, lakini hadi leo miaka 7 sasa, eti ushahidi haujakamilika. Hii ni moja kati ya uonevu usitakaosahaulika kwa miaka mingi ijayo. Leo Dar es Salaam inaitwa Guantanamo ya wafungwa wa Zanzibar. Wakati akiendelea kutisha wananchi wa kutumia mazombi, Dr. Shein alibaki kuwa muumini mkubwa wa kuua sekta za kiuchumi na za kijamii na kutuongezea umaskini na kuwafanya Wazanzibari kuishi maisha ya ufukara. Wananchi wamekosa ajira, isipokuwa ajira moja tu. Kila unapokaribia uchaguzi, vijana wa maskani wanaochaguliwa maalum kupitia kwa masheha hupelekwa katika vikosi vya SMZ kwa ajili ya maandalizi ya kuja kupiga kura kwa CCM wakati wa uchaguzi mkuu. Wa kawaida wanaojishughulisha na maisha yao kwa kujituma wenyewe. Kila mara serikali haramu ya Dr. Shein imeanzisha utaratibu mgumu wa kufanyika shughuli hizo kwa kuweka masharti magumu ya vibali vya leseni za biashara ndogo ndogo, zikiwemo kodi za ajabu ajabu. Wenye maduka ya rejareja, wauza maandazi, wenye daladala, wauza samaki, mafundi na vijana wa jua kali, wote hawa wametoweka kutokana na vikwazo aidha vya kuhamishwa kwenye maeneo yao au kuwekewa masharti magumu ya kufanya shughuli hizo. Dr. Shein ameua kwa maksudi sekta ya ujenzi ambayo wengi ya wananchi ndio wakitegemea kwa maisha yao ya kila siku. Kwa kisingizio cha kuharibu mazingira, sekta hizi ziliporomoka baada ya bei za gari la mchanga na mawe kupanda sana. Bei ya lori tani 7 lilipanda toka 250,000 mpaka 800,000. Hivyo sekta ya ujenzi ikaporomoka na kuathiri mwenendo mzima wa sekta ya ujenzi na uchimbaji mawe na kila aina ya biashara iliyohusiana na ujenzi iliathirika. Ukiwa huna mchanga, manake biashara ya saruji itakwaya. Wauza kokoto, wauza vifaa vya ujenzi, vibarua, mafundi mbalimbali wa milango, wauza magrili na kila aina iliyoshikamana na mchanga na ujenzi ikapwaya. Ndiyo maana baadhi yetu hushangaa pale serikali inaposema pato la mwananchi limeongezeka. Maelezo ya aina hii huonekana ni fikra za kinadharia, maana hazilingani na hali ilivyo mitaani. Kwa kweli serikali imedumaa, maana baada ya kuzuia na kubadili bei za mchanga na mawe chini ya kivuli cha magendo na rushwa kubwa inayofanywa na maafisa wa serikali, sasa Zanzibar mchanga sawa sawa na dhahabu. Shindwa kabisa.
Kuwa na mipango madhubuti ya kuitafutia maendeleo Zanzibar kiuchumi. Ameshindwa kudai na kusimamia haki zetu zilizopo kwenye serikali ya Muungano. Malalamiko ya kuzuiliwa bidhaa zetu kuingia Tanganyika limeshindikana. Upatikanaji wa dhamana za amana kwa mikopo ya Zanzibar limeshindikana. Hata masuala ya michezo yanalazimishwa kufanyika kimuungano, na Dr. Shein anashindwa kulitetea hili. Mimi nakumbuka tangu 1964 kwamba Zanzibar imekuwa na utaratibu wa kusajili meli za kigeni na kutupatia vifedha vichache kwa kazi hiyo. Hata hili nalo tumezuiliwa na Dr. Shein amenyamaza kimya. Na kuna kila dalili mpaka ataondoka bado tutabaki hakuna bandari wala uwanja wa ndege ambao unahitajika sana. Kwa jumla, milango ya kiuchumi bado imefungwa na hali ya kiuchumi ya Zanzibar ni mbaya na inazidi kuwa mbaya, wakati yeye anaziba masikio. Kwa lugha ya Kizanzibari, hasikii la muazini wala ya mkosha choo msikitini. Si hilo tu, ila pia Dr. Shein ameendelea kuwadanganya Wazanzibari kwamba kwa kuwahadaa juu ya sheria ya mafuta iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi, akiwaamanishia Wazanzibari kwamba suala la mafuta sio suala la muungano, jambo ambalo si kweli. Alifanya pupa na mbwembwe kubwa binafsi na serikali yake kuwapa maeneo yote kampuni ya Shada, yani Ras Gas na utafiti wa mafuta, yani RAK Gas ya utafiti wa mafuta. Juhudi hiyo ambayo haionyeshi tu dalili za wazi za mazalio ya rushwa, lakini pia limeiweka taifa kwenye pingu za mkataba mbovu ambao italetea taifa hilo siku za usoni. Kwa kujali zaidi maslahi ya chama chake na ya wale waliomuweka madarakani, yaani Tanganyika. Dr. Shein amevunja mfumo mzima wa sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi uliokuwa uwe na wajumbe kutoka vyama vya upinzani na hivyo kuvunja dhamira ya kulinda umoja wa kitaifa. Dr. Shein ameteua tume yenye wajumbe takriban wote wastaafu wakereketwa wa CCM wenye kumbukumbu mbaya za kiutendaji dhidi ya upinzani walipokuwa serikalini, bila kujali maafa yatakayotokea uamuzi wa kutoa kitambulisho kipya ambacho kimesherehekewa karibuni wiki mbili zilizopita za Mzanzibari mkaazi, sio mzaliwa. Kwa lugha ya Kizungu mkaazi ni resident, mzaliwa ni citizen. Sasa vitambulisho vinavyotolewa ni vya residence, yani sote sasa ni wakaazi, hatuna kwetu. Serikali bila kuwepo wapinzani kujitengezea mazingira rafiki ya kujenga mahusiano mema ya kijamii, angeuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki wa 2020 na akahakikisha anatoka kukabidhi madaraka kwa mwingine bila vurugu. Badala yake, Dr. Shein amevuruga jamii na kuzalisha uhasama wa makundi kwa kutumia siasa. Amesahau kwamba kuna maisha baada ya siasa. Tunaona leo wale walioacha siasa ambao walikuwa na nguvu walivyo. Sisi wengine tunapata mashaka sana juu ya dhamira hizi mbovu za Dr. Shein. Labda inaonekana dhamira ya Dr. Shein ni kutuwekea mgogoro wa kudumu kwa mambo mawili. Moja, kila uchaguzi utakapofanyika chama chake kishinde kwa kutumia hadaa za kulivuruga daftari la wapiga kura. Na B, pale litakapochimbuka tena upya suala la katiba mpya ya muungano, wazaliwa wa Zanzibar wawe wachache na wageni wawe wengi, na hivyo kuwapiku wazaliwa ili kufikiwa lengo la muda mrefu la kuundwa kwa serikali moja. Labda ndio maana anafanya hivyo. Lakini vizuri ni kwamba mipango ya Dr. Shein kuvuruga uchaguzi wa 2020 tunaijua. Zanzibar ni ndogo sana.
Chini ya uongozi wenye kujiamini na wenye kujua unachokifanya wa chama chetu cha ACT Wazalendo, upo tayari kushinda uchaguzi huo na kuchukua serikali. Tunaeleza utamaduni wa kwamba kundi moja la Wazanzibari kuwekewa utamaduni wa kukosa haki na heshima ya kiutu na kundi dogo jingine liwe ndilo linalotumiliki haukubaliki katu. Hivyo kwa sababu mfumo wa kubadilishana madaraka bila fujo na kwa utaratibu unaoeleweka umo kwenye katiba yetu, ACT Wazalendo inasisitiza kwamba mfumo huu lazima uheshimiwe kwa hiari au kwa nguvu. Mfumo wa kubadilishana madaraka kwa njia iliyoelezwa kwenye katiba lazima usimame. Haiwezekani kwamba kila baada ya miaka 5 Wazanzibari wauliwe au wauane. Kwa hivyo, shime wananchi tuusimamie mfumo huo, maana CCM imeshakataliwa Zanzibar kwa vitendo vyake, na ndiyo maana Dr. Shein anataka kutulazimisha kuingia kwenye vurugu. ACT Wazalendo tumejiandaa, hilo halitotokea tena. Tusilaumiane.